Kwa kanisa limeweka huo utaratibu mzuri, ni malezi kwa ajili ya kuandaa vijana watakapokuwa watu wazima, wewe wakufaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wakiingia kwenye ndoa, kama wamelelewa vizuri katika hizo taratibu za njia ya Kikristo, njia zilizowekwa na kanisa, hatuna mashaka kama watakuwa watu wasioweza kudumu katika ndoa zao. Lakini kwenye mtandao hakuna mafundisho. Lakini ukisema mzazi mwenyewe umfundishe mtoto, ikiwa mzazi mwenyewe ni kipofu, unaweza kumuongoza kipofu? Utaweza wapi? Lakini ukishirikiana kama mzazi na kanisa, inawezekana. Inawezekana tukatengeneza vijana ambao baadaye wanaingia katika ndoa wanakuwa watu wazuri kabisa katika ndoa zao. Machafuko mengi ya ndoa ni kwa sababu watu wamejifunza maisha yao ya ndoa kupitia mitandao. Ndio ndoa nyingi zinakwenda leo hazipo, wengine wala haoni shida, wanaingia kwenye maisha ya ndoa kinyume cha utaratibu, wanachukuana tu huko, twende tukakae, wanaenda kukaa vijana, kwa sababu hakuna mahali wanapoweza kujifunza. Sasa ndoa za aina hiyo usitegemee kwamba zitadumu. Na hata kijana kama anakuja hapa amefunga ndoa yake kanisani vizuri, lakini kama hana malezi vizuri ya huko nyuma, sio ukashangaa ndoa hiyo pia isidumu. Na ndio migogoro mingi ya ndoa inayotokea sasa. Ukichunguza sana, watu wana ndoa hao wamekosa malezi huko nyuma. Niwaombe wazazi sana, niwaombe wazazi sana, tusifikie hatua ukamnyoshea mtoto kidole, mtoto yule hana tabia njema. Hebu jitazame wewe uliyemlea ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Usimnyoshee mtoto kidole kwamba huyu tabia zake mbaya. Kajifunza wapi tabia mbaya? Huyu atakuwa amefundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakufundishwa na mitandao ya kidunia, basi ni mzazi ndani ya nyumba umemfundisha. Tumeacha mila zile njema, kanisa basi likaleta utaratibu mwema tena wa kuwarudisha vijana katika njia, lakini bado wazazi mnakosa kutoa ushirikiano. Maana mzazi kama una mtoto wa darasa ambaye anahitaji mtoto wa Jumamosi, usipomleta umekosa kutoa ushirikiano. Uko radhi umpeleke tuition, umlipie pesa kabisa aende huko tuition, lakini sio kumleta kanisani mtoto huyu afundishwe maadili mema ya kumpenda Mungu, na hatimaye akiwa mtu mzima aweze kuwa na maisha mazuri. Hatufanyi hivyo. Mungu aendelee kusema nanyi, hasa wazazi, aendelee kusema nanyi ambao mnalea sasa. Jiulize, mtoto wako unamleaje?